Kariakoo Derby, nyekundu, nyeupe, kijani na njano ndo rangi ambazo zinaongea siku ya leo. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka KFS Security warushika mkono kuelekea mchezo huo. Nipo na mashabiki wawili maarufu sana wa klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Ngoja nianze na upande gani hapa?
Anza na Adamu kwanza.
Kwa nini?
Anza na Adamu, hawa watafuata baadaye.
Kwa sababu wewe ndio umechangamka, acha.
Wewe anza na Adamu. Bwana.
Uanze na Adamu nani?
Hivi Yanga na nyinyi nani ilianza?
Hivi nyinyi? Ndio tunajiuliza maswali sasa.
Timu gani ilianza?
Ndio mambo mnajengeza kila siku, mnajengeza kwa vitu hivyo hivyo.
Wewe jibu.
Kila siku wanajikuza kwa majukwaa hayo.
Jamani Yanga na
Yaani hawana zaidi ya Adamu na Hawa. Ndio majukwaa wanajikuza.
kwa hiyo ngoja anza Adamu kwanza.
Sisi tunaangalia kinachokuja mbele kipi?
Ngoja. Anza Adamu. Kwa hiyo bwana, hawa ndugu zetu bwana, mimi niwaambie tu kwamba kwanza leo namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia pumzi, afya njema. Unajua Mungu ndio kila kitu. Afu haya mambo mengine ndio yanafuata. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tumekuja kushuhudia mchezo mzuri, miongoni mwa michezo ambayo huwa tunaitarajia au tunaitazamia hapa katika ligi yetu au katika nchi yetu ya Tanzania, ndani na nje ya nchi ya Afrika Mashariki na Kati, hata Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwaambie leo kweli mechi ya leo kila mmoja, mimi sina wasiwasi, ila kwa wenzangu niwaambie tu kwamba mimi nimejipanga na nina kila sababu ya kushinda mchezo wa leo.
Kwa nini unajiamini hivi?
Haiwezekani kwa akili tu ya kawaida, kabla sijaongea mambo mengine, akili ya kawaida kawaida tu. Yaani hata kama ni mtu mwingine. Hivi wewe kama wewe ndio timu yako, hivyo wewe utakubali kweli upoteze mechi 4 mfululizo? Tumeshapoteza mechi ya kwanza ya kirafiki ambayo ndo inaniuma kuliko.
Unamsikia huko?
Ananisikia vizuri tu.
Maneno yote na
Katika binadamu, katika viumbe vilivyoumbika, binadamu kaumbika kuliko viumbe vyote. Kwa hiyo kapewa masikio ya kusikia ninachoongea mimi na ubongo wa kutafakari. Kwa hiyo mimi nikwambie, sisi mechi inayotuuma ni ile ya kirafiki, sio ya klabu bingwa. Klabu bingwa mimi sijatoka, ila ni mimi tu ndo niliamua. Hivi wewe umemsikia shabiki gani wa Yanga analalamika hapa sasa hivi tu sijui ni klabu bingwa? Sisi hatupendi dharau, hatupendi masimango. Unaona? Ukizunguka tu hivi ukigeuka, tumewabeba. Tena tumewabeba. Hebu anaweza akaniambia klabu bingwa mechi inayofuata tunacheza sisi na timu gani?
Leo kati ya Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo, uwanja wa Benjamin William Mkapa, anakufa mtu leo.
Sisi Yanga tunacheza.
Shavu la kwanza, shavu la pili, anajulikana anayokufa nani. Siku zote si huwa maneno mengi hatuna, ila ni kisima cha burudani.
Tatizo.
Kuna mtoto tumemuuza Miquissone, kuna mtoto tumemuuza Chama. Hawa waliokaba nafasi zao wana uwezo leo wa kuonyesha ladha ndani ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Tatizo hawa wao bwana, kwanza wana stress. Unaweza kumwona anaongea kitu anachokitamka ni tofauti na kwenye nani kilichoko kwenye ubongo. Yaani wana mawazo sana. Kwa sababu
Unajua hawa mashabiki wa Yanga wote nawajua, wakina Daudi Yanga.
Kina Mama J.
Nisikilize kwanza, wakina Daudi Yanga, wakina Frank Yanga, wakina Maki Yanga, wakina Kigelegele kama hawa wanaopiga kigelegele.
Sasa hapo kwenye Mama J nitakujibu.
Sisi sio tumeanza kuishabikia Simba leo. Mwaka wa ukumbuke 90, mimi nimezaliwa ni mdogo bado 97. Wewe jiulize 97 na kuwa na fikra gani? Alafu naijua Simba ipo.
Wewe umezaliwa 97. Wewe umezaliwa 97.
Nimezaliwa 97.
Kawaida yao ndio miaka 28 pia.
Yaani 97 unaujua mfumo wa mpira upoje, tayari akili zako zimeshaka kwenye ubumbuazi ambao umri unayokaba. Hawa wote nawaombea Mungu wafanye vizuri, lakini inaitwa dabi ya Kariakoo. Kutoka panaitwa kikeni na kiumeni. Wao ni wakina mama, sisi ni kina baba.
Wanahamu, mbona anakimbia?
Umesikia alichokisema?
Atulie, aendelee kunywa dawa, mbona anakimbia? Kwa hiyo mimi niwaambie tu hawa wana hamu, lakini tatizo wana gundu. Kwa hiyo hapa wanacholilia ni bakola, watakutana na virungu ndani hapo.
Maneno hayo unatamba na wana Simba pia wapo.
Sisi wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na virungu. Lele lilo lolo lilo papa, hasila ya nini wewe papa? Wataka kuniwa bule papa, wewe unananiliu Msimbazi, minaji Manara Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Sina makosa papa, tukutane bana uwanjani.
Eh bwana we, eh bwana.
Kwa hiyo afe ng'ombe afe Masai, mimi siwezi kukubali nipoteze mechi 4 mfululizo, tena 5, kwa sababu Kigoma nilifungwa, nikacheza mechi ya kirafiki nikafungwa, nikacheza klabu bingwa ile ndio vile, kwa kuwa sio kwamba nilifungwa ila nilijifungisha.
Tukutane uwanjani.
Na leo tena nifungwe tena mechi ya tano, haiwezekani.
Ukifungwa utawaambia nini watu?
Sio kufungwa, swala la kufungwa leo halipo. Leo mpira una matokeo moja.
Nako ni kushinda tu. Timu gani? Yanga basi. Leo ukumbuke hii bana, hii niseme yani hii haina sare. Kwa hiyo mpira leo una matokeo hili. Mpira leo una matokeo moja na wakushinda ni Yanga. Huyu atanisumbua nini? Nimecheza naye Zanzibar nani Mapinduzi.
Mwisho wa Kigoma.
Shoot on target hata moja. Tumeenda Kigoma kule kaleta mambo mengi, figinyu. Mwisho wa siku ananivizia nimebaki nusu sijui ananivizia ndo anapata kigoli cha kimoja kile wanaweka libasi basi. Lakini kwa sisi ambao Yanga tushatambua kwamba mpira una matokeo matatu, tukaona hawa subiri, hawa ni watoto wadogo, tutakutana. Na leo hapa ndani mimi nakwambia leo patachimbika. Mimi huwezi ukaniambia kabisa eti mimi nilikosa mtu wa kufanya maajabu zaidi pale mbele, ingawa nilikuwa naye ile alikuwa anambanabana Makambo, nani wa kumzuia? Nani wa kumzuia Mayele wewe eh? Bwana mimi nakwambia angalia, wanasemea sijui Mukoko sijui ile hayupo, lakini kumbuka kuna mtu anaitwa Aucho beki yangu, angalia mtoto yule Dickson Job ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United.
Leo Simba tumekuja kutoa taraka.
Utaniambia nini wewe?
Leo tumekuja kutoa taraka ya kocha.
Mimi na talaka ya wapi bwana?
Yaani mambo yote Mama J tunakuja kumpa
Mimi
Kwenye mshono
taraka.
unaona
pale pale.
Leo
wanakimbilia Mama J.
Kwenye mshono wa
tunakuja kutoa
Hebu ngoja
Kigoma.
taraka.
niweke sawa hili swala ngoja niweke sawa niliweke sawa swala la Mama J.
Huyo Mayele amecheza mangapi na Simba yuko benchi pale. Huyo
Swala la Mama J, wao wanang'ang'ania Mama J.
Juma amecheza Simba.
Mama J pale tungeona ajabu kama wangekuwa wote wanaume.
Mama J leo
Labda nikwambie, lakini zipo jinsia mbili
Salama hilo.
tunatoa taraka rasmi leo
Ndio nakwambia
Oya, oya,
kwa kocha wenu.
hiyo Mama J hata mking'ang'ana ni sasa mnahangaika.
kaja na nguo ya kubadilisha huyu.
Ana nguo mbili.
Sisi tumekuonyesha.
Ana nguo mbili nyingine hivyo. Ana nguo mbili.
Ah, kumbe amekuja na nguo mbili.
Ana nguo mbili.
Kwa bwana ndio hivyo, tukutane uwanjani.
Kwa nini wewe una nguo mbili wewe?
Una nguo mbili.
Naanzaje kubeba nguo mbili?
Wewe una nguo mbili wewe? Kwa tukukagua ana nguo mbili huyo. Kwa nini wewe una nguo mbili?
Hebu unaona hali ya juu, mara mawingu, yani wao wanataka
Ah, ya ipi?
Mbona
walete mvua.
Kwa nini?
Sisi tunachokifanya ni
ueleweki?
Wewe
Nini?
kuipanda.
una nguo mbili, kwa nini wewe una nguo mbili?
Hata kama ningekuwa na nguo tatu, ona nguo moja.
Ah, hizi huko kwenye begi ulobeba nini hiyo?
Nguo na
Wewe hey!
Wakati wa kutufuria bado.
Sisi tunapiga kwenye mshono.
zote ni Yanga.
Kuna vitu vya kushare, sio klabu bingwa alafu tushare Manara na kina Bernard Morrison.
Kutufuria bado. Mwisho leo tunatoa taraka kwa kocha.
Umeelewa? Kule tunaenda wanaume, wadada waendi. Hey, twende black.
Leo ni mwisho wa kuwapa taraka, kocha anaondoka kesho, mabegi tayari yameshaandaliwa.
Mzee wangu, tukutane uwanjani.
Sawa, lakini jibu wanalo wa kina Mama J.
Bwana, haya ni maneno ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mashabiki wa Young Africans Sports Club ambapo siku ya leo wanaumana hapa hapa kwa Mkapa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz akipanduka, KFS Security ndio inatushika mkono wakati wote, nikutakia wakati mwema. Bye.